Mnazongwa au mnajizonga wenyewe? Maana tumekuwa kama mbuzi. Mbuzi unamtafutia mahala hapa majani yapo, ukaenda keshajizonga na mti kakana, angalau wazunguke tu upande wa hivi, si aliingilia hivi, hata kujizongoa hawezi. Utamkuta tu kakaa pale pale, majani yapo hayapati na umemkuta na njaa. Mimi labda nisizunguke sana, nitoe mfano tu wa kimantiki. Nitoe mfano wa kimantiki. Kwenye Qur'ani Allah amesema wayasalunaka anil ahil, yasalunaka anil ahilla. Allah anamwambia mtume wake, watu wako wanakuuliza kuhusu hii mwezi kubadilika badilika, sababu ahilla ni jamu ya neno hilal. Akaambia kul, waambie hiya mawaqitu linnasi wal haji, huu mwezi kubadilika badilika tofauti na jua. Nadhani tumepita hii aya kwenye Suratul Baqara. Akasema wameuliza kwa sababu mwezi uko duara na jua liko duara. Mbona jua kila siku likichomoza linachomoza duara lake kamili na linatua na duara lake kamili? Kwa nini mwezi unaanza mwembamba, unakuwa unaongezeka mpaka unatimia, ukisha unapungua pungua mpaka mwisho? Wakaambiwa mwezi umewekwa kwa ajili ya kipimio cha nyakati na kujua ibada zenu za musimu kama hija. Tarehe yetu tunapima kwa mwezi mwandamo. Mitume wote walikuwa wanapima tarehe kwa mwezi mwandamo, sio kwa kutumia solar calendar, ni lunar calendar. Umenifahamu vizuri mpaka hapo? Sasa kama mwezi ndo unatumika kipimo cha kupima tarehe zetu na kujua misimu yetu ya ibada, inamkinika vipi watu walio katika iklim moja wakawa na tarehe tofauti ndani ya siku moja? Nisikilize kwa makini. Sisi na Saudia leo lini hapa Unguja? Jumanne. Saudia leo lini? Ha? Inamkinika siku moja iwe na tarehe tofauti wakati mwezi ndo kipimio cha tarehe? Ingelikuwa mtume yuhai, Allah akatuwekea mpaka leo, makao yake makuu yako Madina, au tuseme karudi kwao yakawa Maka. Na wakati kama huu wa teknolojia, zamani ndo ilikuwa angalau watu mpaka wasafiri ndo wapeane taarifa, lakini wakati kama huu